Uliza kama mume wangu ameniandikia talaka, ndio na kweli nilisoma nkaja ikawa na hisabu siku zangu eda kuangalia hiyo talaka tena tarehe sio ameandika, hata ilikuwa hatujajuana, ushaona, lakini saini na ni sahihi. Nikimuuliza mbona umeandika tarehe sio, akaniambia niliandika kusudi na sija kuacha, lakini ninavyojua talaka ni imani ya mtu mwenyewe. Sasa utaniambiaje sio uliandika? Maelezo mengi sana.
Kwa ufupi
Kwa ufupi, yani yeye alipata talaka, ndio sasa,
ndo nimeshaelewa. Mume umekuja kuona talaka deti ya nyuma, sawa?
ndio kabisa,
Umeona talaka deti ya leo, lakini in writing, kupitia popote, lakini ni maandishi
ndio in writing, maandishi, ndio
very clear. Mimi fulani bin fulani,
nimekuacha, si mke wangu tena,
kwa akili yangu timamu, sikulazimishwa na mtu, kwa hiyo kuanzia leo wewe si mke wangu na mimi si mume wako.
ndio si mke wangu, si mume wako, naam, hakuna kabisa,
Kuna zaidi ya hapo? Iko clear? Tafadhali mwanamke yoyote utakapopata message, barua, sawa iwe ni barua ya kawaida au barua pepe, email, maandishi yoyote yaliyokuwa wazi kabisa ya kuhusiana kuwa wewe umeachwa, usiyatukulie ni talaka kabla hujafanya clarification.
ndio, ndio
Clarification inafanywa vipi? Usimtumie message ukamwambia what do you mean? Mumtumie voice, umekusudia nini kwa maandishi haya?
ndio, na message, ndio voice, ndio
Asikujibu as a text, akujibu as a voice, nimekusudia talaka.
itakuwa imepita,
Akisema nimekusudia talaka, talaka imepita kwa huku kusema nimekusudia, haikupita kwa ile karatasi, haikupita kwa ile text. Ile text ni ushahidi.
ndio
Hata lao wewe mke ulimwambia mume niate, mume akakuuliza. Unajua wanawake mara nyingi hukwambia nitumie talaka yangu, niandikie talaka yangu. Haya ndo matamshi wanaotumia sana.
mawili,
Akiwa yuko mbali kwambia nitumie talaka yangu, na akiwa karibu kwambia niandikie.
talaka yangu, talaka yangu.
Usimwambie akuandikie, mwambie nitamkie talaka yangu.
Kwa hivyo sasa hapa yamaanisha naweza kuandika, lakini mimi sijakuacha. So umeniambia niandike, nimeandika tu, lakini nia yangu
Ndio nikakwambia clarification. Sasa na ile clarification aaminiwa mwanamume, wala haapishwi.
muhimu, ndio
Lao akaenda kwa kadhi akasema kadhi akaonyeshwa barua hii ni talaka. Kadhi juu lake jawabu lake latakiwa limwambie ikiwa alikuwa amekusudia kwa haya aliyoandika, nia yake ni talaka, ni talaka.
ni talaka.
Ikiwa hajakusudia imekuwa pending.
Sasa hapo decision ni mwanamume aseme nilikusudia ama sikukusudia.
Mwanamume Sasa mwanamume akasema nilitaka kupunguza ule
Ile ugomvi yani, kwisha.
utulie, khalas.